Bwire, KTN.
Naam, tukisalia katika suala lilo hilo ni kwamba chama tawala cha UDA leo hii kimeshirikisha wanachama wake katika zoezi la mchujo wa waniaji wa viti mbalimbali vya kisiasa humu nchini. Zoezi hilo likifanyika kwa njia ya kielektroniki, baadhi ya maeneo yakishuhudia changamoto za kiteknolojia. Miongoni mwa nyadhifa ambazo chama hicho kimefanya mchujo wa leo ni kiti cha useneta wa kaunti ya Baringo, wawakilishi wa wada ya Kariobangi Kaskazini, huku kikitoa tiketi ya moja kwa moja ya tiketi ya kiti cha ubunge wa Banisa kwenye kaunti ya Garissa. Ken Gichuhi anaarifu.
Vituo vya kupiga kura katika mchujo wa chama cha UDA vilifunguliwa Jumamosi asubuhi, wanachama wa chama tawala wakitofautisha mbivu na mbichi kati ya wanaotafuta tiketi ya chama hicho katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Katika kaunti ya Baringo, idadi ndogo ya wapiga kura walijitokeza kushiriki mchujo wa wawaniaji 9 wa useneta wa kaunti hiyo kujaza pengo lililoachwa wazi kufuatia kifo cha marehemu seneta William Cheptumo mwezi Februari mwaka huu.
Voter turnout leo iko chini, si kama kawaida, na bado tunatarajia labda watu waje afternoon hours.
I want to congratulate the party and most importantly is the president and the deputy president for not taking side, for not coming out to decide who they want to be the senator of Baringo, but allowing the democratic process to go through.
Mchujo huo ulifanywa kwa njia ya kielektroniki, wengi wakiushabikia kama njia yenye uwazi. Hata hivyo, baadhi ya vifaa vya kidijitali vilikumbwa na changamoto za kimitambo, vingine vikichelewa kuwasilishwa kwenye vituo na kuwaacha wapiga kura kwenye foleni hadi adhuhuri.
Kura zimeanza ikiwa late. Watu wengi walikuwa na haja ya kupiga kura mapema, walifika, lakini kwa sababu ya kuchelewa hawakuweza kupiga kura, walirudi nyumbani.
Katika eneo bunge la Banisa, chama cha UDA hakikufanya mchujo baada ya wakazi wa eneo hilo kufanya makubaliano na kumpa tiketi mwaniaji Ahmed Maalim Hassan ambaye ni nduguye marehemu mbunge wa eneo hilo Kulo Maalim Hassan aliyeaga dunia mwezi Machi mwaka wa 2023 kwenye mkasa wa barabarani jijini Nairobi. Hata hivyo, Ahmed amekumbwa na ushindani mpya baada ya chama cha People's Liberation Party kinachoongozwa na Martha Karua kumteua Isaac Malele hii leo kama mwaniaji wake chini ya mwavuli wa vyama vya upinzani.
Banisa kwa jumla, hata kama ballot box ya mwingine nakuja, sisi tuliagana kusupport Ahmed Malasan.
Ken Gichuhi, KTN.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemkosoa wazi Rais